Haya siyo mashindano ya wanariadha hata ukatamani kushiriki, wala sio mbwembwe za waendesha baiskeli zenye kufurahisha umma, bali ni harakati za dhati zilizochangamshwa na vijana machachari wanaoendesha chombo hiki cha kale, usafiri wa baiskeli, kupeleka ujumbe kwa umma juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Vijana hawa wapatao 200 wakapita kwenye viunga vya manispaa ya Moshi hadi katika kijiji cha Kiruavunjo kaskazini mashariki mwa mlima Kilimanjaro, mwendo wa takriban kilomita 15 hivi kutoka mjini Moshi. Nao wakifukuza upepo, lakini akili yao imebeba ujumbe wa kuotesha miti katika ukanda wa chini wa mlima Kilimanjaro. Wengine wakafanya mbwembwe barabarani. Hatimaye wakafika katika shule ya msingi Msufini katika kata ya Kiruavunjo na zoezi la upandaji miti likaanza.
Alete fenesi zipo.
Kisha baadaye washiriki wa kampeni hiyo wakabwabwaja maudhui ya safari yao kwa kutumia baiskeli.
Tuko hapa kuhamasisha uendeshaji wa baiskeli na pia utunzaji wa mazingira. Ni vitu ambavyo viwili vinaendana vizuri. Ukitunza mazingira yatakutunza, na ukitunza afya yako pia utakuwa umetunza kitu muhimu sana ambacho utahitaji leo na kesho.
Wote tulioshiriki katika zoezi hili la siku ya leo la upandaji miti, tutafuatilia tujue miti tuliyopanda siku hii ya leo itakuwa inaendeleaje, na kama imekufa basi nafikiri tutawajibika wote katika kuhakikisha kwamba tuna replace ile ambayo imekufa.
Takribani miti 1000 imepandwa kupitia kampeni hiyo ya waendesha baiskeli, na huku ujumbe ukipelekwa kwa jamii yote yenye vijiji 96 vinavyozunguka mlima Kilimanjaro kuthamini uhifadhi wa mazingira na kujiepusha na ukataji miti, mambo ambayo yatachangia katika kuhifadhi jotoridi na ambalo litalinda theluji kwenye mlima Kilimanjaro, moja ya vivutio muhimu vya utalii nchini. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.